Sikia Danieli 12. Sikia Danieli 12. Sijui kama kuna mtu umejaliwa kufika mpaka huko mwisho huko. Utaku kwa vyovyote vile uliyepambana kufika mwisho, pamoja na kutumia maneno ambayo si ya ulimwengu kwa sehemu kubwa, hamjazoea. Imetumika mifano ambayo kiujumla najua ni migumu kwa hata mtakao tukana kwa mwanzo tu kule. Yani mtakao tukana tu kwa mwanzo kule. Muna haki kwa sababu mifano iliyotumika ni migumu, mifano iliyotumika katika hii clip ni migumu. Mwangaza wa anga na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wawaongozao wengi kutenda haki, sio wawaambiao haki, sio wawatabiriao haki, sio wanaokomboresha mafuta, wanaokomboresha udongo, sio wanaopakaza watu mafuta, sio wanaowapa maji watu, no, wanaowaongoza watu kutenda haki. Nimekwambia kuongoza ni kutangulia mbele ya mtu, kuongoza ni kutangulia mbele ya mtu, kuongoza ni kuwa nyuma ya mtu, kuongoza ni kuwa bega kwa bega na mtu, kuongoza ni kufuatwa na mtu kwa matendo. Mimi nilikuwa mcheza mpira zamani. Thamani ya kocha, thamani ya timu ilikuwa inapanda kwa ushindi, sio kwa ball position. Kuna kocha mmoja ambaye alisema hujui kucheza mpira, unacheza tu mpira wa counter attack, hujui mpira kutengeneza mpira. Akawa kila akienda hapa anachukua kombe, akienda hapa anachukua kombe, akienda hapa anachukua kombe. Mwisho wa siku, hapana, nataka kocha wa kutuonyesha show ya mpira. Wakamuondoa, wakaleta wakuonyesha show ya mpira. Mara kidogo tu, kwa sababu alitumia wachezaji wale wale kwa wakawa wanacheza formation ile, wakapata ushindi. Mbele huko hakuna cha ushindi. Yule kule alikokwenda ushindi. Akaenda tena ushindi. Akachukuliwa kwingine ushindi. Ushindi, ushindi. Wakaanza kumtaka aje kwa gharama kubwa. Thamani ya mchungaji, thamani ya mhubiri, thamani ya uhubiri wako, thamani ya uhubiri ni watu kubadilika kuwa wema, na ili wawe wema watu lazima wasimamie, na penye kusimamia ndipo watakapokuchukia, ndipo watakusema wewe unanisimamia kama nani. Title ya leo kwamba je, hivi wahubiri wote hususan walio maarufu wameitiwa kutundika mimba tu wafuasi wao au waumini wao? Narudia tena. Je, wahubiri wote hususan walio maarufu wameitiwa wito walioitwa na Mungu ni wa kutundika tu mimba wafuasi wao au waumini wao? Najua kwa mnaonichukia kwa title na kwa kutokusikiliza kwa utulivu au mpaka mwisho, tayari hapa umeshachafukwa. Na hasa wale mnaosema hata huyu naye unamweka kundi hilo, yani huyo ambaye hutaki aweke kundi hilo, huyo ndiye ninayemsema hasa. Huyo usiyetaka aweke kundi hilo ndo ninayemsema hasa kwamba kaitiwa kutundika tu mimba wafuasi waumini wake. Sasa unayekuwa na utulivu kujua naelekea najenga hoja gani, nataka kufanya nini, kieleweke nini. Twende sasa, fuatana nami ufahamu nimemaanisha nini. Waswahili wanasema kazi sio kuzaa, kazi ni kulea. Lakini pia unaungana na mimi kwamba kazi sio kuzini kunakopelekea mimba itokee. Kazi ni kulea mimba kwenyewe na kujifungua kwenyewe na hatimaye kulea mtoto. Sasa wahubiri wote na wamefundisha hivyo, na waumini munatetea hivyo kwamba kila mtu ana wito wake, kila mtu hubiri ulichoitiwa, kila mtu fanya huduma uliopewa. Kuna hoja moja pasema hivi, hakuna anayepokea huduma iliyo kamili. Hakuna anayepokea huduma iliyo kamili, wote wamepokea tu huduma tu vipande vipande.
Na ako ka huduma, hata wakiunganisha sasa huduma zote hazifanikishi lengo la huduma zote tano. Utanielewa vizuri hapa. Utanielewa. Tulia tu kidogo, tulia kidogo, utaelewa nina maanisha nini. Narudi tena hapa kusema Waswahili wanasema kazi si kuzaa, kazi ni kulea. Kazi sio kuzini. Kuzini kwenyewe ni raha. Kuzini kwenyewe, mwanamke anapozini ni raha, mwanaume anapozini kipande kikubwa kwa sehemu kubwa, wengi wao ni raha, ni starehe. Lakini huzini kwa hesabu za kuepuka kuzaa. Huzini kwa hesabu za kuepuka kuzaa kwa sababu ya mchakato wa kulea mimba na kwa sababu ya mchakato wa kulea watoto. Sasa tuna wahubiri ambao karibu kila mhubiri hususan walio maarufu wote wanasema wito wao ni kupachika mimba tu, kupachika mimba. Kwa hiyo unakuta wana wafuasi wengi walio na mimba tu, na mimba, yani wanaofahamu tu kuna utakatifu, wanafahamu tu kuna utakatifu, kuna haki, kuna wema, kuna kupata baraka za Mungu kwa kufuata kanuni za Mungu, lakini hawapati baraka hizo za Mungu kwa kufuata kanuni ya Mungu, vinginevyo vile vya viini macho. Hawapati ule utakatifu, hawapati ule uponyaji wa mwili kwa ile kanuni ya Mungu, kwa sababu shida, tatizo sio kuwafundisha watu, sio kuwaambia watu, sio kuwaambia watu kwamba Mungu anaponya, Mungu anaweza, Mungu ni mtakatifu, acheni dhambi, kuweni watakatifu. Sijui Roho Mtakatifu, uwezo, upako, nguvu za Roho Mtakatifu. Shida sio kuambia watu, sio kuambia watu. Hiyo ndo kazi ambayo kila mhubiri anaita ndo kaitiwa. Lakini huduma hapa na kusomea kazi ya huduma. Huduma hazikuletwa ili mwinjilisti akemee tu watu dhambi, mwalimu afundishe watu mema ya Mungu, mchungaji achunge watu waliofundishwa na mwalimu, waliohubiriwa na mwinjilisti, mtume alee watu tu ambao wanafundishwa pengine na mtume na mwinjilisti, na wamelelewa na mchungaji au na askofu au na mwinjilisti au na mwalimu, nabii, atabirie tu watu maovu alafu aondoke. Kazi ya huduma haikuwa ni hiyo. Kazi ya huduma ilikuwa kumkamilisha mtakatifu au watakatifu. Kila huduma moja ina jukumu, ina wajibu wa kumkamilisha mtakatifu. Sio kumkamilisha mtakatifu, kuwakamilisha watakatifu. Huduma moja ina kazi, ina wajibu wa kuwakamilisha. Huduma moja, narudia tena, huduma moja ilitolewa kwa namna tofauti ili kila huduma moja itakakoelekea ikafanye kazi ya kuzaa, kumzaa mtu, kumlea, kumkuza na kumfanya kuwa mkamilifu. Kazi ya huduma moja, kila huduma, ngoja nikusomee hizo huduma. Alitoa huduma, nikusomee maudhui, makusudi aliyetoa huduma. Hakutoa huduma kila huyu afike mara apige sadaka, apige hela, jaze watu, awaambie Mungu anaponya au hata awaponye, awaambie Mungu anaachisha dhambi, hata awatubishe kwamba acheni dhambi, alafu asepe zake, amechukua mzigo wake kwenda kula na watoto. Hapana. Utafahamu kwenye Biblia watu wa Mungu walikomaa. Walikomaa mpaka kiliumbika kile kitu cha makusudi ya hiyo huduma. Sio nyewe sasa hivi umekaa wiki moja hapa umesepa zako, umeshakusanya mzigo wako. Umekaa hapa wiki mbili umesepa zako, umeenda hapa umewapiga hela, umewaambia wanabarikiwa, umeambiwa wanapona magonjwa, umeambiwa wanaacha dhambi, ama umewajaza kwenye kisakosi chako naita kanisa. Wako tu wapo wana tabia wanayotaka, wanasema mimi nimeitiwa hiyo. Wote sasa hivi mmeitiwa hiyo. Kufanyapo tu kama mumeongea. Na ndio maana Ni vigumu kukosana na watu kwa sababu mtu unafika mahala kumuudhi ukimsimamia. Ndio maana nimesema kazi sio kutundika mimba. Kazi sio kusema kuna utakatifu, acheni dhambi, tutakwenda mbinguni, pokeeni upako, pokeeni uzima. Kazi sio hiyo. Kazi ni mtu kuwa na uzima wenyewe siku zote. Mbili, kazi ni mtu kuwa na utakatifu wenyewe. Pale ndo pana usimamizi. Ukiita usimamizi unamaanisha kuwa mbele ya mtu, kuwa nyuma ya mtu na kuwa mtu alipo. Ndo uchungaji, ndo usimamizi, ndo hapo ndo penye kosa, kumwambia mtu hili kosa, hili acha, nifuate, fanya hivi, mpaka nakuja kuwa mkamilifu, mpaka nakuja kuwa mtimilifu. Hapo ndipo penye kukwazana na watu. Na ndio maana wengi wenu Mbarikiwa ni adui yenu. Hata waumini wangu mimi, waumini wangu ambao wafuasi wangu walionifuata, wengi walinikimbia mwanzoni kwa sababu ya usimamizi. We niite mwinjilisti, niite mwalimu, niite mchungaji, niite mtume, niite nabii, hayo mimi siyajui. Najua jambo moja, najua jambo moja, vyovyote nilivyo niwe sababu ya mimi kukamilika na wanaonisikiliza na kunifuata wakamilike. Kwa hiyo kule kuwasimamia waumini nilikowasimamia ndo wengi walinichukia, walinikimbia. Mchungaji ana hekima, mchungaji ana hekima, walikimbia sana mwanzoni, lakini baadaye kote walikokwenda walikuja kukuta mchungaji ndiye pengine Mbarikiwa, ndiye pengine aliye na roho na spiriti ya kweli ya kutufanya tuwe ambavyo Mungu alitaka tuwe, Biblia ilitaka tuwe. Na hata wanadamu wanapoangalia wasema kwa kweli, kwa ulokole huu, kwa ulokole huu, huu ndo ulokole, hawa ndo wameokoka kweli. Lakini pana usimamizi, shida. Hata nayohubiri haya, nayohubiri, mnaonaga mchungaji unaongea sana, unarudia rudia sana. Ukiita usimamizi, manake mtoto kama unamsimamia afaulu shule, lazima urudie rudie sana ile lugha unayotaka aje afaulu, lile somo unalotaka aje afaulu. Pale pana fimbo za kila namna, pana kukaripiwa kwa kila namna kuhakikisha kaweza, na akiweza unampa mitihani ya hapa na pale, majaribio ya hapa na pale, anakwazika, anatetemeka, anakuwa na hofu, anakuogopa mwalimu. Kule kumfanya mtoto amaste, yani afike mara kalili hicho kitu kiwe tabia yake, kiwe rahisi. Kule kumsimamia kule, ule ndo wito, ndo kazi ya huduma tano. Kila huduma ina uwezo. Kwa mfano, ngoja niwaambie, na kusomea maandiko hapa kama hutakuwa na haraka, na kusomea maandiko hapa. Huduma ya, kwa tafsiri, nije kwenye tafsiri ambayo mnasema huduma ya mwinjilisti kazi yake ni hipi na mwinjilisti anakuwaje. Nasema mwinjilisti kazi yake ni kuhubiri watu waokoke. Kwa mujibu wa Biblia, pengine ngoja nisome kwanza Biblia hapa. Nisome Biblia hapa uone katika hizo huduma tano na kazi yake. Huduma tano na kazi yake. Huduma tano na kazi yake, sura ya 4 Efeso, sura ya 4 Efeso mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa hapa nakuja kwenye maana zote mbili, kwamba mnakamilisha watakatifu. Maana yenu iliyopo sasa hivi, ndipo nije nichambue sasa huduma hii moja moja. Maana yenu iliyopo sasa hivi ni kwamba sisi tuna huduma tano. Huyu ameitwa mwalimu, huyu mwinjilisti, huyu mtume, huyu nabii. Maana yenu ni kwamba mimi mwinjilisti atamhubiri mtu, ataokoka, ataenda kwa mchungaji, mchungaji atakuwa na mlea, atakuja mwalimu atamfundisha, atakuja nabii atamtabiria, lakini atakayekuwa na mlea ni mchungaji. Sasa nikija kwenye maana yenu mchungaji sio na mtume, it's okay. Nikija kwenye maana yenu hiyo hiyo, nionyeshe kanisa ambalo limeleta nabii, limeleta nabii ametabiri, limeleta mwalimu amefundisha, limeleta mwinjilisti amekemea dhambi, limeleta mtume sio naye kalea akaondoka.
Ambalo watu ni wakamilifu, ni watakatifu. Nionyeshe, tufanye huduma zote zina uwezo wa kuchangiana. Hii inachangia kidogo, mwalimu anafundisha kidogo, anasepa zake, anakusanya matoleo, anajaza watu viwanjani, anasepa zake. Wachungaji mtaendeleaga. Haya, anakuja mwinjilisti anakemea dhambi. Mwinjilisti anafanyaje? Anakemea dhambi, anakusanya matoleo yake, anasepa. Ingawa sasa hivi huduma ya uinjilisti ndio iliyokufa, haipo, kwa sababu huduma ambazo zinawika zinaendelea kwa spidi ni ile yenye kipato kikubwa, yenye ulaji mkubwa. Haya, mwinjilisti atakuja. Unionyeshe hilo kanisa ambalo lenyewe linaleta walimu wanafundisha, linaleta mwinjilisti anafundisha, linaleta nabii, au lina wainjilisti na mitume na manabii na maaskofu nini? Mwinjilisti, mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, lina hao wote. Alafu mwinjilisti anakemea dhambi, mwalimu anafundisha watu kwa upole, kwa lugha nzuri, mchungaji anahatamia watu, nabii anatabiria watu, mtume analea wachache, kila mtu anachukua chake. Niambie kanisa ambalo sasa limeshakamilisha watakatifu, au sasa hivi hakuna huduma mojawapo katika kanisa fulani. Na kwa nini alipo katika haya tuache kanisa moja, makanisa yote yote, makanisa unayojua wewe, kwa nini watu hawakamiliki? Kwa nini watu hawakamiliki? Kwa nionyeshe kanisa ambalo wamekamilika, ni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hapa mchere kwa hela kwako. Nakwambia haya, nahubiri haya, nataka ujifunze jambo. Mimi inawezekana sijafika, na naamini sijafika na mimi sijafika, lakini nimejaribu kuonyesha mfano wa unavyoweza kufika. Sio kwa maneno, njoo waone waumini, njoo ona kanisani, njoo uone watu wanao, njoo. Hatujafika, ndiyo nakiri hatujafika, lakini walau tuna uwezo wa kuweza kusimama popote, kwamba ni kama kwa tabia zote za utakatifu na haki na ukamilifu tumesogea sana sana. Na ndo utakaponiambia sasa mimi kwa nini sisi kanisani tumejaribu kufika hapo. Nataka nikwambie tabia ya mnayosema tumeitwa tofauti ni kitu cha kujifichia ili uendelee kuwa dhalimu, ili uendelee kuwa tapeli. Wito wetu ni mmoja, kusudi ni moja. Ndio twaweza kufanya tofauti, twaweza kufanya tofauti, lakini kinacholengwa kitokee ni kimoja. Twaweza kuzungumza tofauti, lakini kinacholengwa ni mtu akamilike. Tena sio mtu. Huduma moja inatakiwa kukamilisha watu wengi. Unaweza ukakamilisha watu kwa njia ya nabii. Ndipo nianze kutafsiria nabii mnavyotafsiri, lakini anavyoweza kumkamilisha mtu. Nabii unaweza ukatabiri kumuonyesha mtu dhambi alizofanya, ukamuonyesha cha kufanya ili asifanye hizo dhambi. Tayari huyu mtu umemtoa kwenye dhambi na umemsafisha kuwa mtakatifu, kwa sababu umemwonyesha, umemjulisha dhambi kwa njia ya ufunuo na uwezo wa Mungu. Umemtoa kwenye ile dhambi, afu baadaye kwa uwezo wa ufunuo huo ukamwambia nini afanye, akaanza kufanya hicho, akaanza kufanya hicho, na ukamsimamia, ukasimamia, ukafuatilia. Penye tatizo, nabii yoyote, mhubiri yoyote, tatizo kubwa liko kwenye usimamizi. Yani ili kizaliwa azaliwe mtu mkamilifu na mtakatifu, au ulichozungumza kiumbike kwenye miili na maisha ya watu, ni kwenye kukisimamia. Usimamizi unajumuisha usisitizaji. Usimamizi unamaanisha kutangulia mbele, kuonyesha kwa mifano na kwa matendo yako. Usimamizi unaonyesha kuwa pale alipo au kumfuatilia mtu kwa ukaribu, kuonyesha alienda wapi, amefanya nini, kimetokea nini, kakosea wapi. Kwa hiyo iwe nabii, unaweza ukamwokota mtu chini kwenye uchafu, ukamwambia ni uchafu kwa ufunuo na uwezo wa Roho Mtakatifu, Ukamwambia cha kufanya na ukamsimamia. Ndio maana manabii walikuwa na manabii walikuwa na watu ambao walikuwa wanakuwa karibu nao ili kuwafanya kama alivyo, kwa sababu jina tu nabii, lakini Mungu aliyotaka shida nacho sio wewe nabii, ana shida na ukamilifu na utakatifu. Anasema dhambi zenu ndizo zinazowafarakanisha na Mungu, hata hataki kuwasikia dhambi zenu. Dhambi, yani Mungu anakosana na mwanadamu kwa sababu ana dhambi tu, sio kwa sababu sio nabii, sio kwa sababu sio mtume, sio kwa sababu sio mchungaji, sio kwa sababu sio mwinjilisti. Yani Mungu ana shida na mwanadamu tu, uache dhambi na utende mema. Kwa hiyo ameleta staili tofauti tofauti ambazo zote pia zaweza kukaa kwa mtu mmoja, lakini pia hata ukiwa nayo moja, lengo lake ni hilo. Mwinjilisti unaweza ukamkemea mtu juu ya uovu fulani anaofanya. Hapo natoa tafsiri kwa mujibu wa huduma tano. Nyie mwinjilisti anakuaje? Haya, mwinjilisti ndio anayekemea kemea watu, ndio anayefoka foka foka. Haya, sawa. Lakini unaweza ukamuona, ukaona ubaya wa mtu, ukaukemea huyo mtu akatubu, ukamuonyesha njia mbadala, ukamsimamia. Shida mtu mpaka, narudia hapa, mtu mpaka abadilike, mtu mpaka awe vizuri, anahitaji usimamizi. Usimamizi sio wa mchungaji pekee. Huduma hizi tano zipo kwa ajili. Najua naongea kitu kigumu sana, na utakayeelewa utaelewa, wengine mtaelewa baada ya huyu mnayemchukia sana kutokuwepo. Utakuja kuelewa tu. Hizi huduma tano nimeshasoma hapa ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Aya zinashirikiana. Wako wapi waliokamilika? Wako wapi walio watakatifu? Wako wapi? Wako wapi? Ni kwamba kila mtu anachokikwepa, kila mhubiri anachokikwepa ni usimamizi wa aliyoyatabiri, aliyoyafundisha, aliyoyahubiri, aliyoyatangaza, kuyasimamia mpaka yaumbike kwa mtu. Ndo ambacho wote mnakwepa, mnaanza kusema tumeitwa tofauti. Hakuna cha kuita tofauti. Wote mnachoogopa ni hatari, karaa, kuchukiwa na mtu ambaye unamsaidia mwenyewe unapo, kwa sababu kwenye kusimamia ndipo mtu atakuchukia. Kusimamia nimekwambia kuna kusisitiza, ndio maana Mbarikiwa unaongea sana, unasisitiza ili yaumbike. Ndio maana unaona kuna watu wananitukana, mwisho wa siku wanasema nimekuelewa, na ni kweli, sasa nimebadilishwa sana na unayoongea. Lakini wengi wananichukia mpaka kuna hatua mbaya wanachukua dhidi yangu. Hakuna cha huduma, tumetofautiana hapa. Tulichotofautiana, kuna wanaopachika mimba tu, mafundi wa kuzini, na mtu anaweza kulea. Unayeweza kulea unakuwa makini, uwezi ukakusanya likundi likubwa bila utaratibu, na hata wangekusanyika lazima watakimbia. Ndio maana Yesu aliwahi kukusanya watu maelfu, lakini siku moja akasema munywe damu yangu na mwili wangu. Wote wakarudi nyuma, miongoni mwa wanafunzi wake na makutano, wakabaki tena shara tu 12. Penye usimamizi, uchanganuzi, mpaka mtu sasa aelewe ulipomkataza dhambi ulitaka afanye nini, aishije, ndipo penye kuchukiwa. Na ndiyo maana ya hiyo huduma. Mwakasurere, akina mwalimu, akina mtume, akina mwinjilisti, akina nabii, hizo zingine zote ni wadangaji tu nyie, wapigaji hela tu. Unajaza watu na wakusanya. Soma kwenye Biblia akina Paulo, kama walikaa mahali siku 2, siku 5, wiki 2. Soma akina Paulo, walikaa miaka kadhaa mpaka wamegeuza nia za watu hawa, wamewabadilisha. Shida sio kuhubiri, kufundisha mambo mazuri makubwa, upako, miujiza. Shida sio hiyo, kusimamia ule uzima uendelevu kwa mtu huyo, kusimamia ule utakatifu uendelevu kwa mtu huyo. Hiyo hapo ndo hakuna uliyeitiwa hayo. Sasa hivi hakuna mhubiri anayekiri ameitiwa kukamilisha mtakatifu. Wote anasema atakuja fulani, atakuja fulani. Sasa hata mlioshirikiana, mwalimu kaja kufundisha, mwinjilisti kaja, wote mnalaumiana tu.
Utafikiri serikali iliyo corrupted. Huyu analaumu mtendaji mkuu huyu afanye vizuri. Mtendaji mkuu analaumu wasaidizi wangu hawafanyi vizuri. Hawa analaumu, wote mko corrupted. Hamna. Komaa mwenyewe. Komaa mwenyewe mpaka mambo ya nyoke. Komaa mwenyewe. Mimi mbona hapa sialikagi mwalimu, sialikagi nabii, sialikagi mwinjilisti, sialikagi askofu, sialikagi mtume, sialikagi mchungaji. Mimi mbona haya na huduma zote. Mbona wewe unaikubali ipi Mbarikiwa nayo? Unaikubali mbona zote mnakataa? Mimi ni mpinga Kristo, Mbarikiwa ni mpinga Kristo, Mbarikiwa hujui kuhubiri, huna hekima, Mbarikiwa wewe sio mchungaji, ni mwinjilisti. Mbona vyote mimi havinifiti? Lakini walau picha ya kanisa, picha ya kanisa, picha ya kanisa hatujafika, ila walau kanisani unaweza, hapa kanisani kwetu Mbeya Isyesye na kikosi kazi kwa ujumla, picha ya kanisa unaweza ukakuta kanisa la mwanzo, kanisa lilotaka Yesu liumbike liwemo duniani, kanisa takatifu kwa kweli, hata kama hawajafika ila wanaelekea sana. Kwani umeshasikia semina mwinjilisti kaja hapa Koskazi? Umeshasikia semina mwalimu kaja hapa Koskazi? Umeshasikia hapa? Niliwahi kujaribu kutumia nyuma kule vijana fulani, nayo dini moja tu. Dini moja tu. Na nikakuta wana maruerue fulani ambayo nao wanaanza huyu sio mchungaji, huyu ni mwinjilisti, huyu sio. Sasa mwinjilisti mungekuta mwinjilisti kwa vipimo mlivyo navyo nyie, mungekuta quality hii iliyoko hivi hapa. Haya, kanisa gani lina mchungaji kabisa, lina quality ya watu kama hawa? Kasema pumbavu, sepeni zenu, ondokeni hapa. Ndo nikawashiti moja kwa moja. Mimi haya mimi ni nani haya? Ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mtume, ni askofu, ni nabii, ni mchungaji, ni nani? Mimi nakwambia huduma yoyote utakayonipa, yoyote utakayoniambia ni hii. Kazi yake ilikuwa kukamilisha watakatifu. Nafanya kazi ya kupachika mimba tu. Nimalizie kusoma andiko hili, sikia katika Daniel 12. Sikia, sijui kama kuna mtu umefika mwisho huko na chuki mwizo nazo. Lori amukongomboka, mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Shida sio kupachika mimba, sio kuzini. Kwenye kuzini, mwanamke na mwanaume yaani busu, vicheko vya kila namna, yaani nakupenda, yaani wewe ni mzuri, umenifurahisha, umenifurahisha. Shida sio kuzini. Shida sio kuzini, shida ni kulea mimba, shida ni kuja kujifungua, shida ni kuja kulea wewe mtoto aje afike mahala ajitegemee. Ndio shida. Ndio maana watu, ndio maana sisi, mimi niweka falsafa ya kwamba naamini katika ubora, sio katika wingi. Kila mtu ambaye anaamini kwenye quality, aamini katika vitu vingi, anaamini katika vichache vilivyo bora ambavyo vimetengenezwa kwa umakini, kwa nidhamu, kwa mikakati, kwa jasho, kwa hatari za kila namna. Unajiita mhubiri mkubwa kwa kusanya maskrepa na misukule tu, nao wanaohangaika tu, leo wako huku wana mimba, leo huku wako huku wanahangaika machokora tu, wako kwa nabii huyu, wako kwa mtume huyu, wako kwa mwalimu huyu, wako kwa mwinjilisti huyu. Mimi kuokoka kwangu sio mtu wa kuzurura kwenda kujifunza dini yoyote tangu niokoke. Hata huyo mnayesema amekuzaa amekusaidia, niliwahi kumsikiliza mara moja tu, nikagundua kwenda kiwanjani mara moja tu, nikagundua amebeba roho nyingine chafu tu. Zamani, miaka 20 iliyopita, zamani kajua amebeba roho chafu tu. Nikaja wakati mwingine baada ya miaka mingi karibu 15 kupita, nikakuta nikawa bado navuma, wasema mwe au mimi sikumsikia vizuri. Nikaenda siku nyingine nikakuta hamna mijitu iliyopo tu ni wewe inahangaika tu, imeenda kwa mtume huyu, kwa nabii huyu, kwa mwinjilisti huyu, ila lipaga ni vile vile, lina tamaa ya zinaa vile vile, ni korofi kwa mke wake, kwa mume wake nyumbani vile vile, livivu la kazi vile vile, libaya la moyo vile vile. Ndio mnaohangaika, wamesema tumeitiwa huduma tofauti tofauti, wote mmeitiwa huduma ya kupachika mimba tu, huduma tu ya kusema, fanya miujiza tu, unachukua hela unasepa, kukombolesha watu udongo, kupaka watu mafuta, unasepa. Simamia mtu huyo aliyekomboa udongo leo, Ponya ugonjwa leo, aliyetubu dhambi leo, msimamie awe mkamilifu, awe mtakatifu. Ndo kazi ya huduma. Msimamie. Hapo ndo utakapoona kuchukiwa. Hapo ndo utakapoona kwa nini Mbarikiwa anachukiwa mpaka na hatari zote hizi zinamkuta. Sikia Daniel 12. Sikia Daniel 12. Sijui kama kuna mtu umejaliwa kufika mpaka huko mwisho huko. Kwa vyovyote vile uliyepambana kufika mwisho, pamoja na kutumia maneno ambayo si ya ulimwengu kwa sehemu kubwa, hamjazoea. Imetumika mifano ambayo kiujumla najua ni migumu kwa hata mtakao tukana kwa mwanzo tu kule. Yani mtakao tukana tu kwa mwanzo kule, muna haki kwa sababu mifano iliyotumika ni migumu, ni migumu mifano iliyotumika katika hii clip ni migumu. Katika Daniel 12 hapa anasema mstari wa pili, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wawaongozao wengi kutenda haki, sio wawaambiao haki, sio wawatabiriao haki, sio wanaokomboresha mafuta, wanaokomboresha udongo, sio wanaopakaza watu mafuta, sio wanaowapa maji watu, no, wanaowaongoza watu kutenda haki. Nimekwambia kuongoza ni kutangulia mbele ya mtu, kuongoza ni kutangulia mbele ya mtu, kuongoza ni kuwa nyuma ya mtu, kuongoza ni kuwa bega kwa bega na mtu, kuongoza ni kufuatwa na mtu kwa matendo, kuongoza ni kuwa na mtu tit for tat, hapa na hapo alipo ndipo ulipo, mpaka aweze kutenda mema, awe na uwezo wa kutenda mema, ndio kuongoza. Biblia hapa haijasema wawaambiao watu mema watang'aa. Hapana, wawaongozao watu kutenda mema, waongozao kutenda mema. Si, Mungu akupe neema sana kuelewa, akupe neema sana kuelewa. Sikia watu wenye mbinu za zilizolengwa. Naweka mfano, nasema uzuri wa kocha ni ushindi. Uzuri wa kocha mpira ni ushindi, sio ball position, unamiliki mpira kiasi gani. Sio ball position, sio unamiliki mpira kiasi gani. Uzuri wa kocha ni ushindi. Kocha yote ambaye, kuna wakati fulani nilikuwa naangalia mpira zamani. Mimi zamani nilikuwa mcheza mpira. Ndio naona, ndio maana navaa tracksuit, navaa tu kwa sababu nakuwa niko nyumbani, sina nako kwenda, kwa navaa nguo yoyote. Mimi nilikuwa mcheza mpira zamani. Thamani ya kocha, thamani ya timu ilikuwa inapanda kwa ushindi, sio kwa ball position. Kuna kocha mmoja ambaye alisema hujui kucheza mpira, unacheza tu mpira wa counter attack, hujui mpira kutengeneza mpira. Akawa kila akienda hapa anachukua kombe, akienda hapa anachukua kombe, akienda hapa anachukua kombe. Mwisho wa siku, hapana, nataka kocha wa kutuonyesha show ya mpira. Wakamuondoa, wakaleta wakuonyesha show ya mpira. Mara kidogo tu, kwa sababu alitumia wachezaji wale wale kwa wakawa wanacheza formation ile, wakapata ushindi. Mbele huko hakuna cha ushindi. Yule kule alikokwenda ushindi. Akaenda tena ushindi. Akachukuliwa kwingine ushindi. Ushindi, ushindi. Wakaanza kumtaka aje kwa gharama kubwa. Thamani ya mchungaji, thamani ya mhubiri, thamani ya uhubiri wako, thamani ya uhubiri ni watu kubadilika kuwa wema, na ili wawe wema watu lazima wasimamie, na penye kusimamia ndipo watakapokuchukia, ndipo watakusema wewe unanisimamia kama nani. Ndio maana akina Paulo, akina Musa alifanikiwa kubadilisha watu tu wawili ndio akamfuata Mungu kwa kila neno na kila tendo, Joshua na Caleb. Lakini Musa na thamani kubwa mpaka leo. Elia alibadilisha mtu mmoja tu, Elisha ndiye ambaye aliona huyu anamfuata kwa kila neno, akasema ni roho yako, roho yangu chukua ulivyoomba maradufu, akawa na thamani. Yesu alifanikiwa kubadilisha watu 11, lakini akawa na jina hilo alilo nalo, na kuhakikishia kwamba watu waliopanda thamani ni waliofanikisha hata mtu mmoja.
Sio unacheza tu ball position na misukule, una masklepa humu umeyajaza yote hapo, ili na tamaa na wanawake, ili na tamaa na wanaume, ili na tamaa ya mali, ili nimezulumu mtu, ili nimepiga mfanyakazi ndani, ili shirikina, ili na madawa ndani, ili na nini. Nasema tumeitiwa wito tofauti. Hubiri ulichoitiwa. Hubiri chochote unachokijua wewe, lakini lengo kikamilishe mtu. Wewe ulichoitiwa kiko wapi? Alichoitiwa huyo mtume wako, nabii wako, kimefanya nini? Mwisho wa siku ulichoitiwa kimfanye mtu kuwa watu kuwa wakamilifu. Alichoitiwa huyo unayesema kila mtu afanye alichoitiwa. Wote haya fanya, na mimi sikatai. Fanya ulichoitiwa, lakini kimfanye mtu, kiwafanye watu kuwa wakamilifu. Huyo alichoitiwa kimemfanya nani kuwa mkamilifu, kuwa mtakatifu? Wewe una ujasiri wa kusimama mahali popote kusema nani anishuhudia dhambi? Basi kama una ujasiri huo, huyo kweli amefanya kazi kweli kweli. Lakini kama sivyo, lisukule tu wewe na unashabikia anayekulisha pumba, kwa sababu huoni uwezekano wa kwamba unaweza kula chakula chochote, unaona tu ni kama unaweza kufa. Lisukule tu wewe. Fanya ulichoitiwa. Hubiri injili. Hubiri ulichoitiwa. Haya, anayehubiri alichoitiwa kimefanya nini? Sio kujaza misukuli na maskrepa viwanjani na kwenye visakosi mnavyoita makanisa. Paulo anasemaje hapa? Nimalizie hapa kwa leo. Najua nimeongea jambo gumu. Utakayeweza kuelewa kweli, utakayeweza, na kama umeweza kusikiza mpaka mwisho huku, umejaliwa na Mungu. Umejaliwa na Mungu. Wafilipi, Paulo anasemaje? Napenda sana hii ndo. Hizi ndo falsafa za watu wapambanaji wanaojua vita sio ya kitoto, wanaojua vita sio ya kitoto. Kwa njia yote, kwa namna yote atafute tu kushinda. Paulo anasema hivi katika Filipi 3 mstari wa 11, anasema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Katika Warumi pale anasema ikiwa kama wewe ni mwema ukashinde siku ya hukumu. Mwisho wa yote, hicho ulichoitiwa, hicho ulichoitiwa huyo bosi wako huyo Mungu wako huyo, hicho alichoitiwa kikufanye wewe kuwa mkamilifu, kuwa mtakatifu. Kimefanya hayo kwako? Kimefanya hayo kwako? Au ndo tumeitiwa tofauti? Haya, mmeshaleta mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, amekuja hapo, mmechanganya, kimekufanya hivyo? Pana, my dear, chochote alichokitoa Mungu, huduma yoyote kati ya hizo tano, moja ilitakiwa ikamilishe peke yake watakatifu. Moja, huduma moja, ndio maana yake. Ili huduma ya namna hii ikitoka huku ikakamilishe watakatifu, hii ikitoka huku ikamilishe watakatifu, hii ikitoka, ndio huduma zote tano zitengeneze hao watakatifu wengi kwa sura tofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti. Sasa nyie ziwe zote pamoja, hakuna mahala ambako zimetengeneza huo au watakatifu na wakamilifu. Ziwe moja moja, hazitengenezi wakamilifu, ila mumeitwa tofauti. Akiongea mtu mwingine, jipangeni vizuri. Mnamwataki kwa pamoja, mnazisukuma serikali zifungie kanisa, zimshtaki mahakamani, zifungie, si zimwadhibu. Fanyeni hayo mnayotaka, fanyeni. Na abaturari yenu Wanyakyusa wanasema nilikuwa nawasaidia wenyewe na dunia lenu hili. Fanyeni hayo mnayotaka. Mmeshafanya hayo mengine, fanyeni na hayo mengine mnayotaka kufanya. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule afae katika Bwana, au atakayeuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hiyo ndiyo maana neno Maranatha.